Baada ya miaka miwili mitatu, mimi naiona kabisa Rwanda itakuja ku take over kwenye muziki Afrika Mashariki. Jana Bruce Melodie ameachia ngoma na Diamond. Umeelewa? Yaani wasanii wa Rwanda wamejaribu kufanya, yaani nahisi ndio taifa pekee ambalo wasanii wa Tanzania wamewabless. Ally Kiba kafanya kazi na Kevin Kade, si ndio? Harmonize kafanya kazi na Ele pamoja na Bruce Melodie ya Zanzibar, ambao producer ni Ele, si ndio? Marioo kafanya kazi na Ele pamoja na I think na Bruce Melodie, kafanya kazi na msanii kutoka Rwanda. Diamond anafanya kazi na msanii wa pili kutoka Rwanda. Amefanya na The Ben, nao amefanya na Bruce Melodie. Then Ally Kiba kasaini msanii kutoka Rwanda. Kuna mshikaji mmoja alinitumia message akanambia, "El Mando, mbona huzungumzii Diamond kashuka sana kimuziki?" Kanambia tu hivyo. Mimi nilimuuliza kitu moja, ukisema kashuka kimuziki lazima utuambie nani kapanda kimuziki. Inawezekana tu Diamond labda hajainvest, hajawekeza nguvu. Unajua nilizungumza kitu kimoja, Diamond watu wengi wanajaribu kumrate kwenye level ya Komasava. Kila akitoa ngoma watu wanamuona bado hajafikia ile piki ya Komasava, kwa hiyo inawezekana kashuka na vitu kama hivyo. Mimi siku moja huwa naisubiri kuja kuona Diamond amenyosha mikono kimuziki. Yaani hiyo siku ndo naisubiri. Ni sasa wewe kwenye mpira watu wanasubiri kuona siku Ronaldo atangaze anastaafu. Mimi kimuziki Bongo, hiyo siku naisubiri Big anaonyesha mikono kwamba yo, mimi jamani, mimi kimuziki sasa hivi ni basi tena. Mshikaji, kila ngoma atakayoitoa brother, utakutana na sound tofauti, utakutana na melody tofauti, utakutana na kila kitu tofauti, even swags, mpaka uvaaji, vibes, kila kitu utakutana nacho tofauti. Isikilize ngoma ya PomPom ambayo iko na Bruce Melodie. Alafu namna anavyojua bro, hii ni ya mapiano of course. Nimeona kama iko ina sound ya mapiano. Lakini angalia sound ya mapiano yake ilivyo. Then kwenye hii ngoma kuna mshikaji anaitwa Brown Joel amepiga verse ya mwisho. Yo, mshikaji anatoka Nigeria. Ndio maana mimi nasemaga taifa la Nigeria wale washikaji wamejaliwa talent sana. Yaani licha ya kuwa na talent nyingi Nigeria, lakini msikilize mshikaji anaitwa Brown Joel kwenye ngoma ya PomPom ya Bruce Melodie pamoja na Diamond. Mshikaji kaua vibaya mno. Namna tu alivyofungua verse yake, hii ngoma itakuwa ni hit bila ubishi wowote. Sizungumzi kwa sababu Diamond yuko pale. Nazungumza kwa sababu ya quality ya production iliyopo kwenye hiyo ngoma. Na unajua kwenye kazi yote akiwepo Diamond huwa anazingatia kitu quality production. Then angalia dundo alilolichapa S2kizzy, hiyo beat.